Bana, it's Friday na kama utagundua kwamba leo Suzy amekuwa mfupi kuliko mimi, hajavaa high heels, na kama ambavyo huwa mimi ninasema kwamba ukitaka kujua the natural beautiful girls, waambie asivae high heels.
Sam, kwa unataka kuniambia, kwa hiyo unataka kuniambiaje labda?
Ujue urefu wake kwanza.
Eh? Sam, really?
Amiwe mfupi kinoma mami, da noma sana.
Mimi sio mfupi sana.
Anyway, kwenye ENEWZ short back, I mean kwenye ENEWZ leo story ya kwanza inamhusu Christian Bella. Cheche ilienda mtaani.
Yes, tukaangalia who is the best male vocalist in Tanzania kati ya Ally Kiba pamoja na Christian Bella.
Chudad, of course, best male vocalist basically ni yule kijana ambaye anajua kutumia sauti yake vizuri kwenye mziki na of course anaitumia kwenye level ambazo ni levels zinazotakiwa katika uimbaji wake, umeona bana, na ni lazima iwe ni kwenye jukwaa na pia kwenye kurekodi muziki wake.
Yes. Oh yeah. Yes.
So Alikiba na Christian Bella ni miongoni mwa wasanii ambao wana sauti nzuri na wanajua kuzitumia vizuri kwenye mziki wao.
Sana.
Kura zilipigwa kwenye Cheche na sisi tukamletea hizo kura mezani Christian Bella, na povu likamtoka akidai kwamba Alikiba ni mzuri kwenye upande wake, lakini yeye ni namba moja.
Christian Bella. Na, ni mzuri zaidi.
Unajua ni mtazamo ya mtu unayemuhoji. Mtazamo ya mtu uliyomuhoji ni anakubali artist yake. Unajua mashabiki, kila mtu ana fan base yake. Na mimi najua kwamba fan base ambao ni mliohoji, mlikutana na fan base ambao labda wanampenda Alikiba. Na mimi sijawahi kumsema kwamba Alikiba labda, sijawahi kuzungumzia uwezo wake, lakini mtu akisema kwamba yeye ni zaidi, mimi sio vibaya. Mimi sijawahi kujali kwamba usifie mtu zaidi yangu nione vibaya. No, kwa sababu wewe unamkubali. Siwezi kulazimisha wewe A useme ni B. Kama unajua A ni A na baki A ni A, lakini mimi kama mulivote kama ikaonekana kama Ali ndo alikuwa zaidi, sio vibaya. Siwezi kukataa maoni ya wale, lakini reality ya kwangu mwenyewe ukija kwa upande wangu ni nyingine kabisa yani.
Upande wako?
Au Ally Kiba mwenyewe ukimuoja hawezi kukujibu kama yeye ananizidi mimi, hawezi, never. Na pia Ali hawezi kunizidi mimi na mimi siwezi kumzidi Ally Kiba. Mashabiki hawajui kutofautisha wanavyojaji watu. Ali ana style yake ya muziki, anaimba na sauti yake ambayo yeye ni special kwa style yake ambayo anafanya. Yeye kwa sauti yake yeye ni special, ni number one. Na mimi kwa muziki wangu na sauti yangu mimi ni number one. Special. Yani mimi hakuna mtu zaidi yangu. Hakuna mtu zaidi ya Christian Bella kwenye muziki wangu. Hakuna mtu zaidi ya Ally Kiba kwa muziki wa Alikiba. Mimi ni namba moja kwa muziki wangu. Tuwezi kusema kwa general, siwezi kujudge kama tuko wangapi. Niseme kwa mimi ni zaidi ya mtu fulani. Mimi kusema hii ilikuwa mambo ya zamani. Unajua zamani tulikuwa sema mimi zaidi ya huyu, hii nilikuwa na fikra hii zamani. Mimi ni zaidi ya mtu fulani. Lakini tunakuwa tunaangalia maisha, tunajifunza vitu vingi. Nikaja kujua kwamba hakuna mtu zaidi yangu kwa muziki wangu. Hakuna mtu zaidi ya Alikiba kwa muziki wa Alikiba. Tumetofautiana tu level za kufikishia muziki wako umefikia wapi. Labda wewe una management mzuri, imekufanikia, umefanya collab na msanii mkubwa. Wewe una management mzuri ya kupush muziki wako. Unaona? Mimi na fight muziki yangu peke yangu, sina team, sina big management. Umeona? Naweza nikatoa nyimbo haina trending kwenye radio na television. Naweza nikatoa nyimbo kimya kimya tu, huwezi kuona ina mzunguko mkubwa kwenye television na radio. Sijilaumu. Lakini naweza kusema bado sina bado sijapata management, strong management ambao labda wana connection kubwa. Pia siwezi kusema kwamba huyu mtu zaidi yangu. No, tumetofautiana kiwango cha kufikisha muziki wetu.